Naitwa Sister Hermania James Kavishe, ni mkuu wa shule Archangel Sekondari. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa tarehe 15 tulipata tuzo ya manispaa ya Moshi kwa kushika nafasi ya kwanza manispaa katika mtihani wa upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili mwaka 2024. Kwa mara ya kwanza shule yetu ilifanya mtihani wa taifa wa kidato cha pili mwaka 2023. Katika mwaka huo tulifanya vizuri na tulishika nafasi ya kwanza katika manispaa ya Moshi. Wanafunzi walikuwa 24, wanafunzi 20 walipata division 1 na wanafunzi 4 walipata division 2. Hapakuwa na division 3, 4 wala 0. Kwa mara ya pili tulifanya mtihani wa upimaji wa kidato cha pili mwaka 2024. Kwa mwaka huo pia wanafunzi wetu walifanya vizuri sana. Walikuwa wanafunzi 38. Wanafunzi 36 walipata division 1 na wanafunzi wawili walipata division 2. Tulishika pia nafasi ya kwanza katika manispaa ya Moshi. Shule yetu iko manispaa ya Moshi, kata ya Pasua, mkabala na Serengeti Breweries, barabara ya Sukari namba 51. Shule ilianza mwaka 2022. Imesajiliwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, na shule hii inamilikiwa na shirika la masista wa Bibi Yetu wa Kilimanjaro. Kwa upande wa elimu, sisi tunatoa huduma, na ndio maana tunachukua wanafunzi katika mazingira yote na tunachukua wanafunzi wa imani zote, lakini katika kuwalea kila mmoja anadumu katika imani yake. Tunapochukua wale wanafunzi wanaotoka shule za Kiswahili, wanaotoka shule za English medium, wote kwa pamoja, wale wa Kiswahili tunawasaidia ili waweze kumudu masomo ya sekondari kwa kuwafundisha lugha vizuri, na baada ya muda mfupi wanaweza kuendana na wenzao. Tunao walimu mahiri na wa kutosha ambao wanawahudumia wanafunzi. Tunawafundisha pia, tunawapa vipindi vya malezi ambavyo vinawasaidia kujitambua. Wanafunzi wetu pia wanafanya kazi za kawaida ndogo ndogo za mikono, kwa mfano bustani za mboga mboga, ili pia watakapomaliza shule wawe na uwezo wa kujitegemea. Kwa hiyo kwa upande pia wa siri nyingine za mafanikio, nitapenda kumkaribisha mtaaluma wetu.
Siri kubwa ya mafanikio yetu, namba moja, ni kwamba shule yetu ina walimu wenye uzoefu na wenye kuwapenda na kuwasaidia wanafunzi wote bila kujali uwezo wao, ambapo wale wenye uwezo mkubwa huwa tunawasaidia na kuwawezesha zaidi kusonga mbele, na wale wenye uwezo wa wastani tunawahimiza na kuwasaidia kusonga mbele pia. Wakati huo huo, wale wenye uwezo mdogo tunawahimiza na kuwajenga ili wanao waweze kuenda kusogea mbele. Namba mbili, tunafundisha mada zote za masomo yote kwa wakati, lakini pia mada hizi huwa zinafundishwa kwa kina. Lakini siri namba tatu ni kwamba wanafunzi wetu hupewa mazoezi ya mara kwa mara ambayo yanawapa uwezo zaidi na kuwajengea umahiri zaidi katika masomo yao. Shule yetu pia ina mazingira rafiki yanayomwezesha mwanafunzi kujifunza kwa urahisi, ikiwa ni pamoja na kuwepo kwa maabara nzuri kabisa kwa ajili ya masomo ya sayansi, kuwepo na maktaba yenye vitabu vya kutosha, pia uwepo wa zana za kutosha za kufundishia. Pia walimu wanatumia mbinu shirikishi zinazowasaidia kujifunza kwa vitendo zaidi. Mkakati yetu kwa taaluma katika hapo baadaye ni kwamba ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wote kabisa wanapata ufaulu wa daraja la kwanza, lakini kubwa zaidi ni kuiwezesha shule yetu pia kuiweka katika ramani nzuri kitaifa, na tuna imani kwa kufanya hivyo basi ufaulu wetu utaendelea kuwa pale pale na wataendelea kufaulu zaidi.